Mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ. Bwana, kwa siku ya leo nataka nikuelekeze. Bwana, Google hivyo nafahamu kwamba ina uwezo wa kutrack kila sehemu ambayo umepita na simu yako na ukafahamu labda ulipita wapi, ukapita wapi, ukapita wapi na mwishoni ukawa umemalizia wapi. Katika video hiyo nataka nikuoneshe jinsi gani sasa Google huwa inakutumia message kila baada ya muda kwamba simu yako bwana, wakati unaitumia ulipita huku, ulipita huku, ulipita huku, hata kama ulikuwa offline. Baadaye itakwambia tu sehemu gani ulipita. Na kwa kudhihirisha hilo huwa wanakutumia message kupitia Gmail account yako. Yes, kama unavyoweza kuona hapa, ngoja tuingie katika Gmail account uone jinsi gani Google inakuwa inakutumia. Kama mimi hapa inaniambiaje message hii hapa ya mwisho hapa kutumwa kuhusu masuala ya location. Sasa inaniambia Big Talent TZ, here your new timeline update. Anasema hii ni timeline yako mpya. Ulikuwa katika jiji la Dar es Salaam, na anasema katika Oktoba hii ulitembelea places 7. Ulikuwa katika country moja na city moja, nikimaanisha nchi moja na mji mmoja. Kwa hiyo ukitaka kufahamu sasa sehemu gani ambazo ulipitia, unaweza ukaingia hapa. Na ukiingia hapa utaona sasa sehemu ambazo ulizipitia, na vile vile ukiendelea kushuka chini utaambiwa places ambazo wewe ulipitia. Anakwambia places ulizozipitia, ulizozivisit ni China Plaza, na kweli nilienda China Plaza. Tandika, nilipita Tandika, of course ni kweli. Na unaweza ukaendelea kuona details mbalimbali. Inakwambia hapa your timeline data, unaweza kuona kila kitu ambacho wanakuwa wanakutumia kwa njia hii ya kuseti hii location. Inaitwa location history au timeline updates. Unaweza kuona hizo taarifa ambazo wewe ulienda sehemu gani, uli sehemu gani, na simu yako ilipita sehemu gani na sehemu gani na sehemu gani. Kwa hiyo hata kama labda ulipata changamoto ya simu yako kupotea, basi unajua sehemu gani ambazo simu yako imepatikana. Ni kwa kuwasha hiyo timeline. Endapo utakuwa umepoteza simu yako, basi una uwezo wa kutumia ile email yako na ukawa una track kila sehemu ambayo simu yako imepita. Yes. Hii sasa unaiwekaje? Ni kukuseti location history on. Utaweka location history on na utaanza kuona hizi sehemu ambazo umepitia pamoja na historia mbalimbali zinazohusu masuala ya location. Unachotakiwa kukifanya ukiwa katika sehemu ya menu ya simu yako, bonyeza sehemu ya faili ya Google au Google Chrome au Google Search yote ambayo itakuwezesha wewe kuingia katika searching engines. Utaingia hapo sehemu ya Google, andika location history. Kama unaweza kuona hapa mimi nilisha search, andika location history. Ukishaandika location history, automatically itakuwa imeenda katika Gmail account yako na itakuletea setting ambazo zipo katika Gmail account yako. Kwa hiyo unaweza ukaenda sehemu hii ambayo imeandikwa manage your location history, Google account help. Utabonyeza hapo. Baada ya kuwa imerodi na inakuletea hivyo manage your location history, utashuka sasa hapa ili kwenda kuset sasa on. Kama mimi hapa history yangu ipo on, kwa hiyo nitakuelekeza sehemu gani ambazo unahitajika wewe kwenda ili kuseti hiyo location yako kuwa on. Utaendelea kushuka kutafuta sehemu ambayo unahitajika wewe kuiset. Kama unaweza kuona hapa inakwambia turn location history on or off. Hapo itakwambia go to the location history action. Kwa hiyo utabonyeza kwenye maandishi hapa ya blue ambayo unaweza kuiona hapa chini, utabonyeza hapo. Baada ya kuwa umebonyeza hapo, utashuka sasa kwenda kuangalia location yako ipo on au off. Kama unaweza kuona mimi hapa inaniambia location yangu ipo on na imepiga tiki. Kwa hiyo utakuja sehemu hii hapa mbele ambayo imeandikwa turn off, kama nataka ni turn off. Kama wewe sasa hauja turn on hapa kwenye sehemu ya on ambayo kuna kitiki itakuwa ipo off. Kwa hiyo utakuja sehemu hii hapa ambayo imeandikwa turn on, kama mimi hapa imeandika turn off. Kwa hiyo unabonyeza hapo. Kama nataka ni turn on, itakuonyesha on. Kama mimi hapa nataka ni turn off, sasa kwa sababu nipo on, inaweza nika turn off. Itaniambia hapa ni turn off au ni turn off and delete activities zote ambazo zimetokea, naweza nikabonyeza hiyo. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo wewe unaweza kuja uka turn on hapa na utakuwa tayari umeweka location yako. Kila sehemu ambayo utakuwa unapita, simu yako itakapokuwa inaelekea, basi itakuwa inaonyesha zile location activities zote. Yes, ni maelekezo ambayo nimekupa mtazamaji wa Big Talent TZ, nadhani utakuwa umejifunza kitu kutoka katika video ya leo. Usiache kuendelea kufuatilia Big Talent kwa kupata videos nyingi kama hizi. Naitwa Salumu, unaweza kaniita Salu the Genius, unaweza kaniita Salu.White ukipenda. See you next time.